Much. Mimi naitwa Nuru Okanga. Nataka nishukuru kwanza kwa viongozi wetu wa Kenya. Nika hapa kwa kuongelea mtu mmoja ambaye amenifurahisha sana, anaitwa Ruben Kagame. Ruben Kagame ni kiongozi pia, na Ruben Kagame ameonyesha nia pia. Yeye anasema venye anaona maisha imekuwa ngumu. Ruben Kagame amesema ya kwamba yeye atakuwa kwa ballot 2027. Last election walimfungia na IEBC kwa sababu wanajua yeye ni mtu akiingia pale, jinsi anaimba nyimbo za gospel zikiingia wa Kenya, akiingia pale anaweza saidia Kenya kubadilisha Kenya, aitoe chini ailete juu. Na mimi nataka nishauri wa Kenya, najua Ruben Kagame wanasema oh, porojo inakuja, Ruben Kagame haoni, Ruben Kagame sijui afanyi nini, sijui Ruben Kagame ni kipofu. Nataka niseme hivi, mimi kama Nuru Okanga, tumeona viongozi ambao wanaishi na ulemavu na wamepewa nafasi ya kufanya kazi na wana deliver. Kwa mfano, mtu kama Godliver kule nyumbani kwa Rera Ward alikuwa kiwete na alikuwa ana deliver. Mtu kama Tim Wanyonyi hapa Westland ni mbunge, atembei na anafanya kazi. Tunasema hivi, ama mimi nasema hivi, wa Kenya, tusipigie mtu kura kwa sababu ati anaona. Hii macho ya kuona, mtu anaona gari ya mtu anachukua, anaona shamba ya mtu anachukua, anaona pesa anachukua, anaona pikipiki anachukua, anaona bibi ya mtu anachukua. Ruben Kagame hata tukimpea hii kiti ya president, hata pesa haoni, yeye atakuwa tu ana deliver kwa Wakenya kwa sababu yeye hayuko tayari kuiba. So mimi nimependa Ruben Kagame kwa sababu ameonyesha nia. Wakina Mudavadi wakisema ya kwamba ati mpaka 2032 ndio wakuje kwa ballot, yeye amesema ya kwamba sasa yeye ndio Maragoli wa kwanza ama in Western Region, Ruben Kagame ambaye anataka kiti ya president. Na mimi nataka niseme hivi, coalition itaundwa, na hii coalition ambayo itaundwa, najua Ruben Kagame kuna mahali atakuwa na atasumbua. Msione Ruben Kagame ati kwa sababu haoni, mtumie hiyo chanzo kunyanyasa yeye. Watu wa IEBC wale wako, muhakikishe jina ya Ruben Kagame imeingia kwa ballot paper, lazima. So mimi nataka niambie wale watu ambao wanakaa na ulemavu pia wapewe nafasi katika nchi yetu ya Kenya na waongoze. Tuache kutumia hii akili ya ukiritimba ati tunataka mtu mwenye anaona. Mtu mwenye anaona na anaona maploti zote amehanya zote, mapesa amechukua ameweka kwake, sijui nini amechukua. Ruben Kagame mimi nimempenda kwa sababu jana nilikaa na yeye one on one. Zile story ya Ruben Kagame ambaye anapiga ile manifesto yake, wakimpea kitu wallahi, mimi naambia Wakenya kama Ruben Kagame anaweza pata nafasi ya kuongoza hii nchi, my friend, mimi naamini uongozi ya Ruben Kagame ikikuja itakuwa uongozi bora, na mimi nataka coalition zitengenezwe na 2027 naomba majaliwa ya Mwenyezi Mungu, Ruben Kagame amesema atakuwa kwa ballot 2027. Thank you Ruben Kagame, endelea na hiyo roho, tung'ang'ane tuone sisi Waluhya tutafika wapi.